Kwa nini kila tunapopita, tulikuwa Momba kule neno ni TARURA, tumekuja halmashauri ya mji wa Tunduma bado ni TARURA. Lazima meneja ujitathmini. Sasa endapo barabara zetu zitaendelea kuwa mbovu namna hii, hata shughuli zingine za kijamii zitalala.
Subscribe.
Sio ya mvua ni barabara yetu. Ukiangalia kuna baadhi ya vipande sio salama, kuna baadhi ya vipande vina changamoto. Sasa kuna seepage kwa utafiti uliofanya unagundua kuna seepage, maji yanatoka chini.
Chini.
Kwa hiyo yanakuja yana wiki zile layers. Kwa mzigo gari zinapopita ndio zinasababisha hichi kitu. Ukiangalia kipande ambacho kimekufa zaidi kile cha mita 100 pale, almost kama mita 100 hivi kwenye kona pale.
Lakini hapa unafikiri ni maji kweli au ni walijenga tena kiwango? Kwa sababu hakuna maji, hakuna kiashiria kinachoonekana maji yanatoka chini. Ni haya tu yametuama kwa sababu ya mvua. Kwa sababu hapa hakuna nani ile nini. Nadhani hapa kuna water table hapa nadhani iko vizuri.
Mimi binafsi japo sio mtaalamu sana wa mambo ya barabara, lakini nimesikitishwa sana na majibu ya meneja wa TARURA kwa sababu ni majibu mepesi tu, kwa sababu mtu unaulizwa kuhusiana na kwa nini haya maji yanakuwepo, anasema kwamba kuna chemchemi ndio zilizosababisha kutokea kwa haya mashimo, lakini hatuoni hizo chemchemi zikifurumisha maji kiasi kwamba ikasababisha kwamba hii barabara iharibike kiasi hiki. Lakini pia je, hizo chemchemi ndio zimesababisha manundu haya? Naona barabara kuanzia pale mpaka huko kuna manundunundu, yani ni barabara ambayo kwa kiuhalisia yani iko kwenye standard ambayo yani ni ya chini sana.
Barabara nyingi zina changamoto. Ukienda maporomoko naye na mashimo hivyo hivyo. Kwa hiyo niombe ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, awe karibu na wakandarasi. Ukimwambia mwananchi wa kawaida hapa, ukimwambia kuna maji maji, yeye hawezi kuelewa. Wanasema CCM ya ovyo imepiga hela, kumbe ni kuto kumsimamia mkandarasi vizuri. Na hizi miradi inayokuja kama hii yenye changamoto, kabla ya kumpa mkandarasi lazima mfanye tathmini. Mkishafanya tathmini, muangalie tukitengeneza kwa mtiririko huu tutaharibu fedha au hatutaharibu fedha. Hapa walitengeneza bila kufanya tathmini, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kwenye barabara zingine waangalie, wajipitie, wajitathmini. Barabara zingine wanazofanya kwenye mji wa Tunduma waziangalie, lazima wazisimamie kwa ukaribu. Tulikuwa na hasira na nyinyi sana kuhusu changamoto ya barabara hizi.
Kwa nini kila tunapopita, tulikuwa Momba kule neno ni TARURA, tumekuja halmashauri ya mji wa Tunduma bado ni TARURA. Lazima meneja ujitathmini. Sasa endapo barabara zetu zitaendelea kuwa mbovu namna hii, hata shughuli zingine za kijamii zitalala. Lakini pia matokeo, hatuwezi kupata matokeo chanya hata kwenye mapato ya halmashauri endapo barabara zetu zitakuwa ni mbovu kiasi hiki. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima hii idara ijitathmini, iangalie. Tunapoongea haya tuna maana, tunamaanisha. Tunaomba sasa kwa kweli ili tuweze kwenda TARURA tusiwaseme tena, sio kila wakati tuimbe TARURA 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 TARURA, yamekuwa too much.
Changamoto ya barabara Tunduma ni kubwa, sio hii tu. Na kinachonisikitisha zaidi ni kwamba barabara hii haitumiki, lakini pamoja na kuto kutumika kwake, lakini inaonekana ina changamoto kubwa sana, ina madimbwi azifu. Ni barabara ya zile za barabara ambazo nasema ni rough road. Najua fedha zinazoletwa na serikali yetu ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni fedha nyingi sana kwa ajili ya kuja kutoa huduma kwa wananchi. Sasa gharama iliyowekwa hapa ni kubwa. Tutafanya ukarabati wa barabara mpaka lini? Tutaweka viraka vya barabarani mpaka lini? Kwa hiyo nitoe na mimi tahadhari, kama tatizo ni chemichemi, inajulikana wazi eneo hili lina maji mengi. Kwa hiyo manake tuitegemea kwa utaalamu wao ambao wamepitia huko shuleni, wangeweza kufanya tathmini nini kifanyike kulingana na nature ya eneo husika. Msingi barabara hairidhishi na hii, lakini na barabara nyingine nyingi za Tunduma zina changamoto kama walivyosema wenzangu. Kwa hiyo tuwaombe wenzetu wa TARURA wajitahidi kupunguza zile lawama ambazo zinaelekezwa kwa kila.
Nimebaini hapa juu hapa barabarani kuna maji yametuama, lakini kuna mashimo mengine hayana maji. Maanake hata yale mashimo ambayo hayana maji, kama kungekuwa na viashiria vya chemchemi, kungekuwa kama kuna maji fulani yanataka kutoka. Kwa hiyo ni prove tu kwamba jibu la meneja wa TARURA kuhusiana kwamba kweli kuna chemchemi haya maeneo hakuna.
Isipokuwa hii barabara imejengwa chini ya kiwango.
Wataalamu wanapokuwa wanatengeneza hizi barabara ni bora wao wanaangalia kwamba nature ya udongo huo tunaopitisha barabara ukoje, kwa sababu ukiangalia udongo huu hapa anasema chemichemi, bado sio chemichemi. Chemichemi tungeona maji yanatiririka. Huu unaonyesha ni udhaifu moja kwa moja kwamba huenda alikuwa labda hafanyi kuzungukia mara kwa mara kuangalia hiyo eneo kwamba je, nini kinachoendelea. Kama hapa ni nani, mbona barabara zingine kama vile za serikalini zile hadi kupitia hadi maporomoko bado ni changamoto nazo tukipita ni vile vile. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachoweza nikamshauri injinia ni kuongeza bidii ya usimamizi, kufika mara kwa mara kwenye site ya eneo husika ili tuweze kupata miundombinu iliyo sahihi, kwa sababu asilimia kubwa maeneo tuliyozunguka tunakuta changamoto kubwa ni upande wa TARURA kwenye njia zetu hizi hapa, na isitoshe inatengenezwa kwa muda mfupi tena inaenda kuharibika tena, kitu ambacho bado tunazidi kulaumiwa sisi wanachama cha Mapinduzi. Wanasema kwamba angalia miradi mnaokuwa mnasimamia.
Tulishamlipa mkandarasi, tunafanyaje? Wanafanyaje ili kurekebisha matuta, si mifereji? Ni lini hii barabara itakuwa tayari tena kutumika kwa kiwango ambacho kilikuwa kimekusudiwa?
Mawazo ya wajumbe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikia na nimepokea yote kwa ujumla wake, ushauri tumeuchukua na pale ambapo tunapaswa kuboresha kama TARURA, mara mimi pamoja na timu yangu, na nafikiri ni baada ya kikao chako tu Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitakaa na timu yangu ili tuliwafikishia yale ambayo mimi nimeyapata hapa, ili na wenyewe bahati mbaya au nzuri waone ule uchungu ambao mimi nakutana nao. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, sio kwamba tunaichukulia kwa wepesi, tunaichukulia kwa uzito kwa kiwango hicho. Ushauri tumeupokea na labda nini kinafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya utafiti, yani hatukuja tu tukasema tu kwamba kuna maji na nini. Maji unaweza usiyaone kama ile chemchemu ya kuchota ile ya kawaida. Kuna wanaita seepage kwa kitaalamu, yani ni ground seepage. Ndio maana unaweza ukaona mkandarasi ni huyo mmoja, kipande hichi cha mita 100 na vipande vinavyofuata vina tofauti. Kule kwingine hiyo seepage huioni, yani haipo. Maana tulifanya hadi maana tuliona kwa nini imetokea. Mara ya kwanza ilitokea. Huyu bwana kabla haja tukabidhi mradi, tukamrudisha kipande hiki cha mita 100. Tukafumua chote kipande, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukarudishia tena upya, tukaweka na lami upya, tukaanza tena kukitumia. Sasa kwa sababu ya ile changamoto ya ile seepage ambayo of course hatukuobserve huko mwanzo, na namna sasa maana kama tungeigundua mwanzo tungebadilisha hata namna ya ujenzi wenyewe. Ujenzi ambao ulipaswa kuwa hapa sio wa kuweka lami kwa kiwango hichi, takiwa iwe ni rigid pavement, yani maana ile tuweke kama zege. Plani tulionayo Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba eneo letu hili lina uboreshaji wa stendi, tumeshaelekeza wenzetu wale wa tactics, hii barabara pia tutaingiza kwenye mradi ule wa tactics na itaboreshwa tena kwa kiwango hicho. Maana sasa hata ile eneo litakuwa sio la kuweka lami tu ya kawaida, tutaweka rigid pavement, maana tutaweka zege. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachukua na tunahakikisha kwamba yale yote ambayo tumeshauriwa sio hapa tu, hata maeneo mengine basi tutayafanyia kazi ili kuboresha miundombinu yetu ya barabara.
Barabara iko chini ya kiwango. Kabla hujampa mkandarasi, mnafanya feasibility study kwamba hii barabara yetu itakuweje, hii design ile kuna ramani yake. Mnakuja baadaye mkishampa mkandarasi, kuna visit site, mnamleta mkandarasi aje aone, atembee, hata kama mjampa mradi. Lakini pili, kuna mkishamaliza mnafanya soil test. Au unasemaje DC? Ndio. Lazima kufanya soil test. Ninaposema soil test, wote hapa tunajua mnafanya kupima udongo. Sasa ule udongo unaoupima utakwambia huu udongo uliopimwa una nini ndani, water table ikoje, mazingira yakoje, mnaangalia mambo issue environmental nini, vitu vingi vinafanya nini, vinaangalia. Kwa nadhani wakati barabara inaanzishwa kuna vitu fulani vya msingi havikufanya nini, havikuzingatiwa. Kwa hiyo mimi ni kuombe Mheshimiwa DC wasimamie hawa TARURA wahakikishe haya yote ambayo wajumbe wa kamati ya siasa wameyapendekeza, wameyasema, waweze kufanya ni kuyarekebisha kwa wakati. So na wangekuwa wameshafanya feasibility studies, wamefanya soil test, ingewaambia hapa inatakiwa mjenge na mawe, ingewaambia hapa mjenge na simenti aina fulani. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, mimi nakuomba na kamati ya siasa inakuagiza, haijalizwa sana na utendaji wa kazi wa TARURA. Kwa hiyo maanake hayo uweze kuwasukuma, ukishawasukuma ili walau kwenye eneo hili ambalo tuko hapa, lakini na kwenye maeneo mengine, ambayo yanalalamikiwa, kama kuna vitu vya kufanya vya msingi waweze kufanya nini, kuvifanya.
Unyenyekevu mkubwa sisi tunayapokea maelekezo ambayo mmetupa, na hasa hususani kwa TARURA.
Na halmashauri kuhusiana na stendi hii. Yale ambayo yako chini ya usimamizi wangu kama kiongozi wa wilaya, tutaenda kukaa na kuwa na mpango mkakati wa namna ya utekelezaji. Kama tulivyosema huko awali kwamba tumepata mradi wa Tactics ambao unakwenda kuboresha stendi yetu hii. Kwa hiyo stendi itakayojengwa ni pamoja na mazingira yote. Kwa hiyo hatutakubali mazingira haya tena yajitokeze au mapungufu haya yajitokeze.
Hope Health Care Dispensary ni kituo bora kinachotoa huduma za afya kwa weledi mkubwa mjini Tunduma. Kinatoa huduma za dawa na kimaabara kwa wagonjwa wa nje. Tunapokea wenye bima na wasio na bima. Pia kuna huduma ya mama, baba na mtoto, yani RCH. Kituo chetu kina duka kubwa la dawa maarufu kwa Dr. Mnyone kwa wagonjwa mbalimbali. Tunatoa huduma muda wote wa siku 7 za wiki. Tunapatikana Kisimani, katikati ya mji wa Tunduma, mtaa wa Tukuyu, barabara ya Riamba. Ili kupata maelezo, piga simu namba 074 884 127 au fuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram Hope Dispensary. Nyote mnakaribishwa.